Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine imeonekana kwamba Rais William Ruto ameingiza uoga na ameshindwa hata kutembea eneo la Mlima Kenya. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, taarifa ambazo zimeweza kuainishwa ama zimeweza kuchapishwa kwenye vyombo vya habari ni kwamba Rais William Ruto amekaa sana bila kutembea eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo linaashiria kwamba Ruto tayari ametoroka eneo la Mlima Kenya na anasaka kura kutoka maeneo mengine. Hayo yanajiri baada ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumkataa Rais William Ruto baada ya Ruto kuweza kumbandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua akashirikiana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na pia yule ambaye ni Mheshimiwa George Natembeya ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Lakini kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Rais William Ruto ameogopa kutembea eneo la Mlima Kenya ama unafikiria kwamba labda tu hajapata muda wa kuweza kutembea eneo hilo, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba tayari Ruto amepoteza umaarufu eneo la Mlima Kenya na sasa huenda ikawa vigumu sana kwake kuteuliwa kama rais tena mwaka wa 2027, ambapo najua vizuri kwamba ili uweze kuteuliwa kama rais unahitaji pia eneo la Mlima Kenya, kwa sababu wakazi yao watakuwa na kupigia kura kuhakikisha kwamba unateuliwa tena kwa miaka mingine 5. Je, Ruto ameogopa kutembea Mlima Kenya ama unafikiria kwamba anajipanga?